Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ama baad. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema na amani ndimfikie nabii wa umma mwisho wa anbiya, nabii ambaye ametimilizwa kwa walimwengu wote, si mwingine bali ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rehema na amani kutoka kwa Mwenyezi Mungu zifikie yeye na nyumba yake na masahaba zake na sisi ambaye tumemfuata hadi siku ya mwisho. Leo ni siku tukufu sababu ni siku ya Ijumaa na ni siku ambaye baba yetu Adamu aliumbwa, siku baba yetu Adamu aliwekwa peponi, siku ambaye baba yetu Adamu alitolewa peponi, na ni siku ambaye baba yetu Adamu alikufa, na ni siku ambaye baba yetu Adamu atafufuliwa pamoja na vizazi vyake vyote, tuweze kusimama katika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ili tuweze kuhukumiwa, wa kwenda peponi waende peponi na kwenda motoni waende motoni. Kwa hivyo weather hapa katika mji wa Nairobi ni mzuri, kulikuwa kuko na mvua, lakini leo naona weather imekuwa iko balance, na nafikiri huenda ikawa leo ndio tutakuwa hapa kiwanjani kwa siku ya leo, kwa sababu tutasafiri kidogo. Tunasafiri maeneo ya upande ya Marsabit, Isiolo, Moyale, pande hizo. Kwa hivyo huenda ikawa leo ndio siku ya mwisho hapa kwa leo mpaka mwaka ingine ndio tutaweza kuonana. Kwa hivyo leo tukasema tukuje tumalizie, na pia tuweze pia hapa mafansi wetu ni wengi, pia tuwaage pia kwa hivyo ni vizuri sana. Kwa hivyo niko na kakangu hapa, huyu si mgeni, huyu ni kijana machachari, namuitaga mimi namuitaga handsome boy. Nataka handsome boy, handsome boy. Kwa hivyo kijana yetu ako hapa, na saa hii naona hata sura inaonyesha kwamba anajitayarisha kwenda kukula labda kakuku nyumbani kwao ama kanyama namna hiyo, kwa sababu ni holiday yao sasa inakaribia. Na sijui leo ako na gani mapya ama angetaka kutuuliza nini. Kwa hivyo hebu kwanza nimpe fursa. Kwa majina mimi naitwa Hassan Kariuki, mimi ni Muislamu, na wewe sijui unaitwaje kaka?
Mi naitwa Julius Mumo, mi ni Mkristo.
Asante sana, karibu sana Julius Mumo. Sasa Julius Mumo, nataka leo uliza maswali yako yote kwa sababu takriban wiki mbili na nusu pengine utatupata.
Yenyewe.
Huenda utatupata huko kuanzia maybe tarehe 10 huko next mwaka hiyo mwingine. Yaani ni mwaka ule unaitwa wa Gregorian calendar. Ndio hiyo. Unajua sisi kalenda yetu ni tofauti na yenyu. Haya, sasa sijui leo una swali gani ungetaka kutuuliza lakini.
Swali yangu nilikuwa nataka kuuliza hii siku ya Disemba tunaelekea 25 ya kusherehekea kukufa kwa mwenye Yesu Kristo.
Naam. Yeah. Kuzaliwa.
Kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Ni kweli iko ama ni kubandika tu hiyo siku?
Nafikiri swali lake liko sawa. Anauliza kuhusiana na sikukuu ambaye inaendelea ambaye itakuwa katika tarehe 20 kuanzia tarehe 24, 25, 26 ambayo wanaitaka Boxing Day. Alafu anauliza hiyo sikukuu iko sawa ama haiko sawa ama ni kubandikwa imebandikwa. Hiyo ndio swali lake. Kwanza sisi Waislamu hatuamini hiyo kitu ya kwanza, kwa sababu kwa kitabu yetu hatujaambiwa sikukuu ya aina hiyo, na pia katika kitabu chenyu mimi sijaiona, sijui kama wameshaipitia.
Ai, sijaiona, nimesoma
Ila kwa kitabu chenyu kuna kitu ambayo wameandika pale, na huenda ikawa hiyo, kwa sababu ukiangalia kuzaliwa kwa Nabii Isa ambaye mnamuita Yesu, alizaliwa Mariamu alipata mimba mwezi wa ngapi?
mwezi wa ulikuwa wa sita.
Mwezi wa sita. Sasa mwezi wa sita, sasa alizaliwa lini? Hebu pia hiyo mahesabu yako wewe.
Kuzaliwa ni sita,
Mimba ni mwezi wa sita. Hebu piga mahesabu, alizaliwa lini?
alibebwa miezi 9.
Miezi 9 si kawaida. Mtoto anazaliwa yako na miezi ngapi?
Tisa, tisa.
Sasa miezi 9 si upige mahesabu.
Hapo ni mwezi wa tano, wa nne.
Mwezi wa 4 ama mwezi wa 3, mwezi wa 4, 3.
Mwezi wa 4, wa tatu na nusu hapo mwisho mwezi wa 4. Lakini sasa wenye kukuambia ambao walikuletea haya maneno, wale waliokuletea wanaitwa the Roman Empire. Ndio walianzisha hiyo maneno ya kusema Yesu amezaliwa tarehe 25 Disemba. Lakini sio hiyo. Katika Biblia ni kitu tofauti kabisa. Yaani kile kimeandikwa kwa Biblia na kile watu ambao wanaenda kusherehekea tarehe 24 ni vitu mbili, kama mashariki, east and west. Yeremia 52 aya 31. Sikia sasa vile imeelezwa hapo. Sasa hiyo ndio wewe unasherehekea. Lakini unajua mambo ya Mungu haitaki kubahatisha, kitu ya kwanza. Mambo ya Mungu inatakana unafanya research ya kitu fulani, ndio ukisema kitu ujue unasema nini. Na ukifanya kitu unajua kimeandikwa kwa wapi. Kama kitu hakijaandikwa kwa kitabu ile unatumia, unawachana naye.
Yenyewe.
Sababu inaweza mwisho wa siku ya kiyama ikakupeleka pahali pabaya ambaye pengine unaweza kujiuliza kwa nini nilijiingiza kwa haya mambo, si ndio? Haya, Yeremia 52:31. Naomba angalia vile anasoma mwalimu.
Hata ikawa, angalia hapa. Hii ni kitabu cha Yeremia 52:31.
31.
Hata ikawa katika mwaka wa 37 wa kuhamishwa kwake Yehoyakini
The year was that 7 AD.
mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 12 siku ya 25 ya mwezi,
12 of December, siku ya 25, 25th ile mnasherehekea.
Evil Merodaki mfalme wa Babeli katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake akaminua kichwa chake Yehoyakini mfalme wa Yuda akamtoa gerezani.
Kumbe tarehe 25 Disemba ni mfalme ambaye alikuwa amefungwa kule Babylon wa Wayahudi, akafunguliwa na kule Babiloni, kule the Babylonians wakamfungua Yoakini ambaye alikuwa amefungwa kule, wakamfungua tarehe ngapi?
25.
Kwa hivyo wewe ukisherehekea unasherehekea mfalme Yoakimu kutolewa wapi?
Gerezani.
Short and clear. Hakuna, haiko kwa kitabu.
Yenyewe.
Kama iko kwa kitabu sawa, kama hakuna wachana naye. Hata mimi nimekula sana. Mimi nimeikula sana kabla sijakuwa Muislamu, nimeikula sana. Nimekula kuku tena siku hiyo. Zamani tulikuwa vijana wadogo, tulikuwa chapati hatukuwa hatukuli. Yaani mwaka mzima ukuli chapati. Ilikuwa inafika Disemba tu ndio unakula chapati peke yake. Siku nyingine na pengine mchele. Siku nyingine unakula maugali, githeri, vitu kama hizo. Hata sisi tumeikula sana. Lakini wakati nilifika pahali nyingine nikaona hii mambo si sawa, nikawachana naye. Unaona, mimi niliacha kabisa. Na nikaacha nikawa Muislamu. Na mambo mengine mingi hapo nilipata pata hapo, ndio kanifanya ni change. Sawa?
Haya, ingine nilikuwa nataka kuuliza ni Waislamu yenu mnasherekeanga siku gani? Hii yenye
Sikukuu ya Waislamu, sikukuu ya Waislamu ziko mbili. Kuna Eid al-Fitri na Eid al-Adha. Kuna Eid ya kuchinja na Eid ya Fitri, yani unasikia inaitwa Eid al-Fitri. Eid al-Fitri, sawa? Sikukuu zetu ni mbili katika kalenda ya Kiislamu na inasherekewa, moja ni ya mwezi wa 9 tukishamaliza kufunga Ramadhani. Na hiyo ingine tunasherehekea kukumbuka vile Nabii Ibrahimu alimchukua mwanawe Ismaili akaenda kumchinja pale Maka. Nyinyi mnasema ni Isaka. Sisi tunasema ni Ishmaeli. Na sisi kwa nini tunasema ni Ishmaeli? Kwa sababu tuko na dalili zote. Na pahali Ibrahimu alichinjia ni pale Maka mpaka leo kuko. Inaambiwa makamu Ibrahimu, pale Ibrahimu alikuwa akisimama pale Maka. Unasikia? Sisi tunasema kwa sababu tuko na dalili. Lakini sasa ukiuliza mtu mwingine, huyu alikuwa anachinjia wapi? Hata kuambia ni wapi. Wanasema alichukua mtoto akaenda Mount Moria. Hakuna Mount Moria, kuna pahali duniani kunaitwa Mount Moria duniani, kuna kile mlima inaitwa Mount Moria. Ile milima inajulikana ni Safa na Marwa, na Marwa iko Maka. Baada ya kuandika Marwa akaandika Moria. Safa na Marwa iko Maka, unaona? Kwa hivyo sisi sikukuu tuko na mbili. Hii moja ni ya kufunga Ramadhani. Tukishamaliza kufunga Ramadhani, tunafunga mwezi wa 9 ambayo uko na siku 30. Tukishamaliza tunasherehekea Eid al-Fitri. Unasikia? Na hata hizo Eid zimeandikwa kwa kitabu yenyu, isipokuwa nyinyi hamsomeagwi. Hii vitabu ya Kiswahili imeandika vizuri sana hiyo sikukuu. Hata wewe unafaa usherehekee hiyo sikukuu. 16, 14 kitabu cha Kumbukumbu la Taurati. Wakati ya Musa walikuwa pia wanasherehekea Eid. Hiyo ndio sikukuu unafaa usherehekee. Hii nyingine wachana naye.
Hiyo unapoteza pesa yako bure. Kama ingekuwa kwa kitabu ingekuwa mzuri. Lakini sasa wewe unaenda pahali ambapo hata kwa kitabu hakuna. Ndio unajua ile kanisa ya SDA. SDA hawasherehekei Krismasi. SDA, kanisa ya SDA wanasema Krismasi haimo na washerekeagi kanisa ya SDA. Ndio kanisa peke yake haisherekei Krismasi. Unasikia? Kwa sababu ni kitu ambaye hakuna. Soma 10.
Inasema hivi
Naomba uangalie kama imeandikwa hivyo. Unajua saa zingine angalia kama imeandikwa.
16:14. Nawe utafurahia katika idi yako.
Imeandikwa Idi haijaandikwa ama ni mimi nabahatisha?
Imeandikwa.
Ni nini?
Utaifurahia idi yako.
Kwa hivyo lazima ufurahie nini?
Idi
Hosea 9:5.
Mambo ni ya Hosea aya ya 9 inasema, 9 aya ya 5 inasema.
Nasemaje?
Angalia hapa. Mtafanya nini? Mtafanya nini katika siku ya mkutano wa Idi? Katika siku ya karamu ya Bwana.
Kumbe Idi ni karamu ya nani?
ya Bwana.
Idi.
Imetajwa mara ngapi kwa Biblia?
Mara mbili. Mbili.
Usherehekee nini?
Idi yako.
Umesema usherehekee Krismasi ama Idi?
Idi.
Na mbona nyinyi hamsherekei Idi?
Basi wewe enda, ukisikia kuna Idi wewe sherekea. Tunataka kuenda na ile kitu iko. Maswali yako iko mzuri na iko sawa kabisa. Nimejibu ama sijajibu? Kama sijajibu niambie mwalimu hujajibu. Hapo umenipiga chenga ama umenipiga kona kona. Haya, niambie sasa.
Swali lingine.
Swali yangu imejibiwa vizuri sana na nimeona Idi ndio inafaa kwa hata inafaa usherekee sikukuu ya hiyo haiko. Nimeona.
Umeona? Umeona sasa. Haya, ongeza hiyo maswali mengine nimalize. Nataka kumaliza maswali yako leo.
Swali lingine.
Sina kwambia kesho niko safari. Kesho siko hapa. Tutaonana mpaka mwaka ingine ndio tutaonana. Sisi tunaenda huko pahali mbali sana kwa pande karibu na Ethiopia huko.
Maswali yangu yalikuwa hayo tu wawili, sina maswali ingine. Sina maswali.
Sasa na mimi sote nikuulize moja.
Uliza.
Mbona usikuwe Muislamu basi kama maswali umeishi maliza yote? Usikuwe Muislamu basi, usherekee Eid na sisi.
Ngoja kwanza hii mwaka iishe.
Mpaka ishe.
Mko hapa tu, mko hapa tu. Mkija tena.
Na unasherehekea tarehe 1 unasherekeaga?
Nimejitoa. Enyewe hiyo yo.
Tarehe 1 Januari unasherehekea?
25 na ndani.
Januari unasherehekea? Hii tarehe 1 ilitoka wapi hii tarehe 1 Januari?
Hata hiyo si pia mimi nimeuliza swali nijibiwe juu sikuwa najua. 25 nilikuwa nasherehekea, pia tarehe 1 nilikuwa nasherehekea.
Unajua hizo sherehe zote mbili, Krismasi na tarehe mwaka mpya, hakuna kwa kitabu. Hata kwa kitabu yetu ya Korani, si Korani iko hapa?
Nimeona.
Hakuna kitu suri kama hiyo. Hakuna. Unajua hivyo? Unajua tarehe 1 unasherehekea nini? Hey. Uko na simu?
Nimeacha kwa nyumba sijabeba.
Uko na smartphone? Unajua kugugu? Hebu nenda nyumbani uende ugugu uandike the origin of month. The origin of miezi hii Januari, Februari.
Man.
Januari ni Mungu wa Warumi. Is a Roman god, ndio watu wanasherehekea tarehe 1.
Utapata kwa Google, usijali.
Uenda kwa Google utapata tu.
Utapata tu hapo.
Andika the origin of month. Uangalie Januari ni nini. 1 Januari inamaanisha nini? Nataka uchukue, si uko na simu smartphone. Nenda uulize waulize watu wa Google Januari inamaanisha nini?
Ya origin.
The origin of month. Hebu kata hapo kwanza. Hiyo tarehe 1 ndio mbaya zaidi. Hiyo mnasema ati mnarukisha mwaka, hiyo ndio mbaya zaidi kwa sababu ni Mungu Januari. Alikuwa anaitwa Janus. Alikuwa ni Mungu wa Roma, ako na uso amechorwa ako na uso mbili. Uso mmoja umeangalia mbele na uso mwingine umeangalia nyuma. Ile uso umeangalia mbele, ule Mungu wa sanamu anaangalia ile mambo itakayokuja, na ile Mungu wa sanamu anaangalia ile mambo imepita. Na alikuwa ni Mungu wa Warumi wa mwanzo na wa mwisho.
Umeelewa?
Umeelewa hiyo maneno? Nenda nyumbani ufanye research yako, utajionea maajabu ile hujaiona. Unajua nyinyi mnafanya fuata vitu, watu wanafuata vitu tu, hawafai kufanya research, hamtaki kutafuta, hamtaki kupata elimu kama hiyo. Hiyo inakuwa ni shida.
Ni Februata, sio Februari. Ni Februata, ni mwanamke.
Haya, iko swali lingine.
Swali yangu hata mmenijibu vizuri sana. Uislamu ndio inafaa kuwa dini ya kweli. Hata nimeona.
Kwa hivyo amesema next year utaingia
Haya, karibu sana.
Nitaingia mzima mzima.
mzima mzima.
Tutafunga na wewe Ramadhani, sawa?
Haya, tunakuombea Mungu basi akujalie kama utaingia uingie tu na uingie kabisa kabisa na ufuate. Utatupata tu, si tuko tu. Tukishaenda safari yetu tunarudi tu hapa hapa tu. Haya, nani mwingine ako na swali?
Sawa.
Uko tayari?
Haya.
Haya, kwanza tujuane kwanza. Mimi naitwa Hassan Kariuki, wewe?
Mimi naitwa John.
Haya, John.
Yes.
Haya, maiki ni yako. Una swali gani unataka kuuliza Waislamu?
Tuko lichoni mbili, Wakristo na Waislamu.
Wewe ndio Mkristo, sisi Waislamu.
Nyinyi Waislamu, mimi Mkristo.
Wewe ndio unauliza, wewe peke yako ndio unauliza. Wewe Mkristo unauliza Waislamu.
Mwache Ali mwache ajieleze.
Sawa? Haya, eleza.
Mwache ajieleze.
Naamini Biblia, nyinyi mnaamini Korani. Nikisoma Biblia
Ongea na mwalimu, mimi niko pande hii.
ni wewe. Nikisoma Biblia inasema hivi, wale watu, hii Biblia ukifungua
Yuda.
Ngapi?
Yuda 1 verse 3 verse 4 inasema wale watu wanakataa Yesu Kristo si mwana wa Mungu, ni makafiri.
Haya, wacha tufungue. Wacha tufungue. Inasema namna hiyo.
Haya, sawa.
Yuda.
Anasema hivi, wacha nirudie swali lake ndio watu waweze kufahamu.
Babu Yuda 1
Ngoja kidogo kabla hujasoma. Tulia kwanza. Swali yake amesema tusome kitabu cha Yuda kuanzia ngapi?
Chapter 1 verse 4.
verse 4.
Mpaka 4. Anasema wale watu waamini Yesu ni mwana wa Mungu ni makafiri. Ndio hivyo anasema eh?
Imeandikwa.
Imeandikwa hivyo.
Imeandikwa hivyo?
Haya sawa.
Imeandikwa.
Haya sawa.
Haya. Wacha tusome na wewe. Tuone kama imeandikwa hivyo. Usijiweke kwa mtego, shauri yako.
Soma soma Ali, soma.
Si mtego.
Mimi siko na wewe.
Ali soma.
Soma.
Usijiweke kwa mtego.
Verse 4.
Inasema hivi, ni verse 4. Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri. Kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri, makafiri, wabadilio neema ya Mungu wetu kwa ufisadi.
Kazi yao ni
Wanabadilisha neema ya Mungu kwa ufisadi.
Enda Ali soma tu, soma tu.
Sawa? Nao humkana yeye aliye peke yake Mola
Endelea.
na Bwana wetu Yesu Kristo.
Hao mkana nani na nani?
Ngoja usikimbie.
Mungu na Bwana wetu Yesu Kristo.
Kristo.
Hao ndio wanaitwa
Makafiri.
Hapo hapo imesema mwana.
Ngoja kidogo Ali, niachie, Ali niachie.
Bwana wetu Yesu Kristo ni nani?
Niachie Ali.
Jadiliana huko.
Angalia. Nauliza hivi. Andiko iko sawa, ni wewe ndio umetoa, andiko ni lako. Nimesema hivi. Hawa humkana Mungu aliye wa pekee na Bwana wetu nani?
Yesu Kristo.
Kwa hivyo wanakana watu wangapi? Wanakana vitu ngapi? Mbili.
Hiyo ni yako unasema.
Si yangu, si niyo imesema?
Si andiko.
Wacha kwanza niseme.
Tuirudie.
Ngoja, subiri.
Haya.
Mzee, iko shida gani?
Wewe vile uko hivi, nataka udivide tu in simple terms.
Mwacha.
Wewe vile uko hivi, uko na nafsi ngapi? Nafsi ngapi?
Nani?
Wewe.
Nafsi aje? Nafsi yangu ni moja ile nimepewa na Mungu.
Okay, why kwa Kisungu wanasema you, I myself.
Nani anasema?
Ni kitu mimi mwenyewe.
Wewe kwani uko na nafsi ngapi?
Mimi niko mtu mmoja, nafsi ngapi?
Wewe uko na tatu.
Sikiza. Niko na roho.
Ngoja kidogo.
Niko na roho, spirit ile Mungu, pumzi Mungu alinipulizia.
Uko na roho.
Niko na uhai, niko na mwili. Hii vitu tatu.
Ngoja kidogo.
Tofauti ya pumzi na uhai.
Sasa jameni, wewe unasema uko na spirit, uko na roho, uko na uhai.
Uhai. Si wacha kutatanisha. Spirit, soul na body.
Hiyo
Spirit na soul ni tofauti.
ni vitu tofauti eh?
Ndio.
Kivipi?
Okay, let me teach you then. When God breathed the spirit of his, wakati Mungu alipuliza pumzi kwa binadamu, pumzi ikiungana na utu mwili inakufanya unakuwa hai.
Amekuwa mzungu sasa.
Wakati hiyo spirit inagawa inatoka kwako, unakufa. Sasa uhai hakuna.
Na soul ni nini?
Soul ni nini?
Soul ndio hiyo uhai.
Kwa hivyo all ndio spirit.
Na uhai ni nini?
Spirit ni tofauti na soul ni tofauti. Na wewe mwili huu ni tofauti.
Kinachotolewa wakati mtu tunasema ameaga dunia ama amekufa, ni nini inakuwa imeenda?
Ukiseparate spirit, uhai inatoka.
Uhai gani tena?
Soul Divine what is soul? Divine what is soul?
Sasa wewe uko na ngapi?
Huyu jamaa unajua amesoma sana, inaonekana
Ngoja kidogo.
So
Ali mwache tu.
elimu yake ni kubwa.
Mwache tu Ali, please, mwache tu.
ukitofautisha hiyo, ukitofautisha hiyo you yourself vile niko hivi, ukitofautisha hiyo the spirit body ina make soul, unakuwa hai.
Eh? Eh.
Ndio sababu tuna sasa uhai hii ukitoka, ndio sababu nakuja.
Sasa shida yako ni nini?
Mungu ni mmoja, lakini kwa Mungu kuna nafsi tatu.
Oh, ungesema tu hivyo kitambo, tungekuwa tungemaliza hiyo mambo kitambo.
Mungu ni mmoja, nafsi ngapi? Sasa kwa nini huwa mna si chochoro?
Sasa wewe umepita chochoro.
That's the reality.
Ile ngoja kidogo. Hii reli ikitaka kwenda pale town inapitaka tu hapa njia moja tu.
Wacha nikae basi uelezee.
Sasa unakaa chini tena. Na wewe ndio umeuliza swali.
Si mimi nimeuliza.
Na wewe ndio umetoa haya.
Wewe umeuliza swali tena unatoroka.
Wewe umetoa haya tena unafika
Okay.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Nataka nyinyi mnisomee Korani yenu ambayo inasema kafiri ni nani?
Ngoja kidogo, taratibu, taratibu. Taratibu, taratibu. Umesema Mungu ako na nafsi ngapi?
Tatu. 3 in 1. Trinity.
Wewe na Biblia nani mkweli?
Biblia ni kweli.
45:23 Isaya. Sijui kama ni
45:23 Isaia.
23.
Kwa nini una
Hatuko na ibada, hatuja na ibada.
Biblia tunasoma
Ni hiyo Biblia tunasoma. Tu wewe ndio umeleta hiyo hoja.
tumeleta.
Mimi hatukuwa na hiyo hoja. Wewe ndio umeleta.
mbona
Tetea hoja yako, usitoke hapa bila kutetea hoja yako. 45:23.
Kwa nafsi yangu.
Rudia tena asikie.
Kwa nafsi yangu.
Ni kitabu gani unasema mwalimu?
Kitabu cha Isaia 45:23.
Rudia tena.
Kwa nafsi yangu nimeapa.
Mungu anasema kwa nafsi ya nani?
hii inasema wapi hapo? Nataka kuangalia hapo.
Haya, angalia kama macho haioni ama uvae miwani.
Ama nikukopesha imione.
Mimi macho yangu iko sawa.
Oh, iko sawa ndio hii.
Soma
Hebu soma hapa inasemaje?
Sikiza.
Soma.
Don't take one verse.
Soma anzia hata juu.
Sasa ulete mawazo yako kwa Biblia.
Una si mawazo.
Hiyo ni
Wewe soma ile aya tumetoa, usilete mawazo yako.
wewe wakati umetoa wewe, ngoja kidogo. Wakati umenitolea haya hapa ikasomwa.
Maana Bwana
Ngoja kidogo, tulia.
Huyu ni
Tulia. Tulia. Wakati umesoma kitabu cha Yuda, umesoma hii somo Yuda ngapi? Moja ngapi?
ine.
Nimesema uanze juu ama chini?
Okay. Kama ungetaka ungesoma kutoka juu utapata hiyo.
Haya, soma sasa tuone kama itabadilika.
soma hii 23.
Soma ibadilike.
Mi nataka kujua who was saying this, hii vitu nani alikuwa anasema hivyo tu kutoka juu ndio
Unaambiwa Bwana aliyeziumba mbingu asema.
maana Bwana
Kwa hivyo anayesema ni nani?
Yeye ni Mungu ndiye aliumba dunia.
Na ndio anasema
Okay,
Kumbe anayesema ni nani?
sawa.
Anayesema ni nani? Anasema ako na nafsi ngapi?
Mungu ako na nafsi tatu.
Haya, rudia andiko 23.
Sasa si
Hiyo yako.
nafsi yangu, kwa nafsi yangu
Mungu anasema. Kumbe Mungu ako na nafsi ngapi?
mmoja.
Mungu ana nafsi ngapi?
Mungu ni one, ako na three.
Haya, shika, tutolee. Ngoja kidogo.
Mungu ni tatu kwa Biblia.
Toa, tutolee nafsi tatu.
Trinity of God is
Mungu ni tatu.
Toa hapa.
hapo mwanzo John 1 verse 1.
Toa tu. Toa. Toa.
John 1 verse.
Hata watu wanakushangaa bwana.
Sasa naona mmedivert swali langu.
Wewe fanya hivi, nafsi ya Mungu ni tatu toka kwa Biblia.
Leta tatu. Leta tatu.
Story mingi ya nini? Watu wanataka kujua.
First John 1:1.
John 1:1. Hapo mwanzo kulikuwa na neno.
Aneno.
Naye neno lilikuwa kwa Mungu.
Yes.
Naye neno lilikuwa Mungu.
Ndio.
Hapo kuna nafsi tatu.
Ndio. Kama huyu ni Yesu anasema hivyo.
Huyu jamaa hatajielewi.
Aliye buso.
Huyu jamaa hata hayuko duniani.
Ya Rabbi. Mwache tu.
Nyinyi mkinianza hii makafiri ni kina nani?
Mwache tu. Mwache tu. Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Wewe tulia tu.
Yohana 1:1.
Sisi hatu.
Msikiza hawa watu vile wanasema.
Yohana 1:1. Yohana 1:1. Hapo mwanzo kulikuwa na neno, na neno alikuwa kwa Mungu, na neno alikuwa Mungu. Imeisha.
So tuweze first verse Genesis kwanza. Sasa nataka kujibu.
Wewe umetoa hii ya nini andiko?
Haya umetoa ya nini?
Okay.
Unajua fanya
Ali wacha niongee naye please. Wacha niongee naye peke yangu.
Acha kukasirika. You are told the
Ali, wacha mimi niongee naye. Wacha mimi niongee naye. Ndio tukiongea naye sisi wawili haitaelewana,
sababu tunaongea neno la Mungu.
haya, ongeeni.
haitaeleweka. Nauliza hivi, hapa hii Yohana 1:1 inasemaje? Kwa sababu wewe ndio umetoa. Nataka watu wasikie na watu wanakusikiza vizuri.
Hapo mwanzo kulikuwa na neno. Na neno lilikuwa na Mungu.
Ilikuwa kwa, si neno, ilikuwa na Mungu, ilikuwa kwa nani?
Mungu.
Neno ni nani?
Yesu Kristo.
Haya, neno ni Yesu Kristo.
Yes.
Tumuulize Yesu.
Ndio.
Ngoja kidogo. Usimusemee, kwani Yesu hana mdomo ya kuongea?
Mimi ndiye njia.
Ngoja tulia, tulia, tulia baba.
Na
Oe.
sasa
Hey, huyu naye haki ya Mungu. Huyu naye. Huyu achana naye. Huyu wewe una elimu sana. Wewe una elimu sana. Wewe. Yaani huyu hata sijui. Haya, na mimi nitauliza swali, nakuuliza swali. So, moja tu kwanza nitakuuliza moja. Haya, fungua mic nini? Kamera. Naam, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa David.
David. Naam. Na mimi naitwa Hassan Kariuki. Mimi ni Muislamu. Na wewe?
Mimi Mkristo.
Asante sana. Swali langu ni ndogo tu. Kwa mujibu wenyu mnasema Yesu alizaliwa tarehe ngapi?
Kuna siku yenye mtu anajua kuna.
Oh. Kwa hivyo wewe umesharuka kabisa. Umesema haijulikani. Haijulikani. Haya, umejibu swali lako. Wewe sasa kusukuma zaidi ya hapo. Amesema hiyo siku yake, siku ya kuzaliwa kwake haijulikani. Kwa hivyo hii inatengenezwa ni watu, si sawa.
Hata kwanza hii hakuna kwa maandiko.
Hakuna kwa maandiko. Nafikiri hiyo tumemaliza. Swali la pili, 13:22 kitabu cha Nyakati wa Pili. Yaani kuuliza swali lingine ya mwisho alafu sasa ndio unaye uniulize zako mbili.
Oh, Mambo ya Nyakati.
Mnasikia nyinyi watu wa Krismasi, mnasikia kwa watu wengi wanajua, kumbe watu siku hizi wanajua haijaandikwa. Haya.
Nyakati wa pili
Hapana, poteza pesa yako kwenda nyumbani na Januari na kungojea shule kulipa.
13 3
Hiyo pesa lipia mtoto shule. Haya, soma.
13 ngapi ngapi?
13:22.
Na mambo ya Abiya yaliyosalia na njia zake na maneno yake yameandikwa katika kitabu cha maelezo cha Nabii Ido.
Kuna mtu alikuwa anaitwa Abiya katika Biblia. Tunaambiwa mambo yake yote na njia zake zote imeandikwa katika kitabu cha maelezo cha Nabii Ido. Sawa? Hii kitabu cha maelezo cha Nabii Ido kiko wapi? Na huu Nabii Ido alikuwa nani?
Hiyo mimi sijui.
Hujui.
Ni Biblia.
Anaweza kuwa hajui. Amesema direct. Unajua mtu msomi kitu kitokea anasemaga kama anajua anasema anajua. Kama hajui anasema hajui. Si ni kweli? Yeye amesema hajui. Haya, sasa niulize maswali sasa. Mimi maswali yangu imemalizikia hapo, nimekuuliza mbili na umeijibu vile inatakikana. Sasa uliza hapo.
Hebu ninauliza kutoka kwa Quran.
Uliza kwa Korani, uliza. Maswali nimekupatia kama mbili hivi, uliza nipatie mwingine hivyo. Nataka leo watu wengi ndio tumalize. Juu ya time. Kwa Korani ngapi?
Hebu nisomee Quran 7:154.
Korani 7:154, Suratu Al-Araf. Inaitwa the Hate kwa kizungu. Mwinuko. Hapo ni katikati ya peponi na Jahannam. Kuna mlima pale. Kuna watu
Alipotulia ghadhabu za Musa
Hiyo.
ama ni sini 754. Si ndio hiyo? 754. Inasema hivi: na zilipotulia ghadhabu za Musa alizoiokota zile mbao za katika maandiko katika maandiko yake mbao hizi ulikuwemo uongovu na rehma kwa wale wanaomwogopa Mola wao. Imeisha.
Hebu soma nini? 56 hapo tu. 156.
Hiyo hiyo.
56
100 hiyo hiyo hapo tu.
56.
156.
Na utuandikie mema katika dunia hii na katika akhira sisi tunarejea kwako. Akasema Mwenyezi Mungu, adhabu yangu nitamfikishia nimtakaye katika wabaya hawa na wabaya wengineo, hakuna wa kuniuliza na rehema yangu inaweza kukienea kila kitu, lakini nitawaandikia kweli kweli kabisa wale wanaojikinga na yale niliyoyakataza na wanaotoa zaka na wanaoziamini aya zetu.
Imekataa hiyo nimesahau.
Imekataa hiyo. Wewe umesahau.
Nipatie hebu nipatie 262 bwana. Imejaa sasa.
Hii imegonga ukuta. 262 eh?
Oh, ile Masabai.
Masabai
Hao Masabai ni akina nani hao?
Masabai.
Qurani tutaeleza tu.
Sawa sawa, tunakueleza tu.
272 na 272 na wale wanaotoa mali zao, si ndio hii ninasoma?
262 anasema.
Si ni 2 Sura al-Baqara 262
Nataka
Si ni hivyo.
262 262.
262.
Oh, sorry, acha nipate hiyo 62, hata haiko mbali, ndio hii. Katika walioamini mitume ya zamani huko na Mayahudi na Wakristo na Wasabai, yoyote miongoni mwao,
Hapo sasa wakina Wasabai ni akina nani?
ndio tutatumaliza haya, ndio ulize. Yoyote miongoni mwao atakayemwamini Mwenyezi Mungu sasa kama anavyosema Nabii Muhammad, na akaamini siku ya mwisho na akafanya vitendo vizuri, basi watapata thawabu zao kwa Mola wao, wala haitakuwa hofu juu yao wala hawatahuzunika.
Wasabai ni watu walikuwa wanapatikana katika upande ya Iraq, Irani huko. Wasabai walikuwa wanaabudu jua.
Na unaweza elezea kwa maandiko?
Siwezi eleza kwa sababu hatujaelezwa sisi. Sisi tunaeleza ile kitu tumeambiwa.
Tunasema ile kitu
Labda kama wewe unajua bado unaweza ukanieleza. Wewe unajua? Basi usifuate yale anakuambia mimi. Na kama hujui.
Na Wakristo.
Wakristo si wewe ni mmoja wao.
Kristo moja wao,
Basi ni hiyo kitabu ndio.
Wanaambiwa yeyote katika miongoni mwao atakayemwamini Mwenyezi Mungu kama anavyosema Nabii Muhammad, basi.
na ukafata Muhammad.
Haya, hebu nisomee hapo 62:2 Quran.
Usijikaange sana, utajikaanga hapo, unaenda unajipeleka jikoni hapo unajipeleka jikoni. 62:2. Haya, nimefika, niko karibu sana. Yeye ndiye aliyemleta mtume katika watu wasiojua kusoma, anayetokana na wao, awasomee aya zake na kuwakatasa na kuwafunza kitabu na hikma na ilmu nyinginezo.
Nataka tumalize hiyo swali nipatie mtu mwingine.
Na kabla ya haya walikuwa katika upotovu ulio dhahiri.
Una shida?
Nikuulize, ni kweli mtume hakuwa anajua kusoma?
Mtume alikuwa hajui, ni kufundishwa, alifundishwa na malaika. Hakuna mtume amekuja duniani kama anajua kusoma. Hata mmoja, niambie moja alikuwa. Hakuna nabii alikuja duniani akiwa anajua kusoma, ila alikuja akafundishwa na Mwenyezi Mungu kupitia kwa malaika wake.
Sasa alifundishwa hadi akajua kusoma?
Sisi anafundishwa. Kwani wewe si umeenda shule?
Ukasoma.
Ulifundishwa? Ulifundishwa?
Nimefundishwa shule.
Unajua kusoma saa hii? Kwa hivyo
Najua. Sasa unaweza
ulifundishwa, hukufundishwa?
nilifundishwa.
Kama ulifundishwa na hao, alifundishwa na malaika. Haya, ngoja kwanza.
Mimi wananiita Salim Ngugi wa Nyoike, sijui wewe wanakuita nani, nikumbushe.
Jones.
Jones, yani una jina moja, yani mimi na matatu. Salim Ngugi wa Nyoike.
Okay,
Unaona, yani Wanyoike ni surname.
yeah.
Ukisikia Ngugi huyo ni babu, yani Wakikuyu wanaitishana na hivyo.
Sawa.
Ehe, wewe ni moja tu.
Jones Getama.
Oh, asante sana. Muislamu, Mkristo.
Mkristo, damu.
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 So kuna wale ambao maji.
Sijasema hivyo, maana nimelelewa katika Ukristo.
Oh, we ni damu.
Ndio maana.
Hata mimi nilikuwa nimelelewa huko na nilikuwa hata altar boy.
Yeah.
Na nilikuwa nasomeshwa na watu wanaitwa brother na wengine wanaitwa masista.
Hao ndio walikuwa wanatusomesha. Tumefanya kitu inaitwa ya kipaimara ndio upatiwe sakramenti. Tulikuwa tunaenda kitu tunaita kelera, yani kelera maana yake mnaenda mnafunzwa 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 mpaka mnahitimu, alafu mkifanyiwa kuna wale wanakubaliwa ndio wataanza kukula kipaimara. So najua mizizi sio huku matawi peke yake.
Sawa sawa.
Lakini kawa Muislamu alhamdulillah kwa neema ya Uislamu. Swali gani ungependa kuwawekea Waislamu tulisikie?
Okay. Swali langu linakuja hivi. Sisi Wakristo tunaamini ya kwamba Yesu alibatizwa kwa maji na ikasemekana ya kuwa atakayebatizwa kwa maji atakuwa amepata uzima wa milele kulingana na dini ya Kikristo. Je, nyinyi Waislamu mna ubatizo gani katika dini ya Kiislamu? Maanake maandiko imetuambia Yesu alibatizwa kwa maji na Yohana Mbatizaji. Sasa katika dini ya Kiislamu ni mna ubatizo gani? Maanake hata Biblia imeandikwa atakayebatizwa atapata uzima wa milele.
Asante sana. Sisi hatuna ubatizo kwa sababu Ibrahimu atapata uzima na Ibrahimu hakubatizwa. Manabii watapata uzima hawakubatizwa.
Musa hakubatizwa.
So alhamdulillah sisi hatuna ubatizo, sisi Waislamu tunatoa shahada, ndio hivyo tunasamehewa madhambi yetu. Quran 3:31. Sisi hatuna ubatizo. Alhamdulillah kwa dini ya Uislamu hatuna yani mambo mazito, tumeondolewa hayo mambo mazito. Kuwekwa kwa maji kwa msimu kama huu wa baridi, kuwekwa kwa maji utapata limuni ya bure. Sisi ni maneno tu. Sikiza habari.
Nini? Sema ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu
Sisi tunaambiwa kazi yetu ni kumpenda Mwenyezi Mungu.
basi nifuateni.
Hajakataa.
Tena tumfuate Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sikiza.
Hapo Mwenyezi Mungu atakupendeni, atakusameheni madhambi yenu.
Na hapo Mungu anatusamehe madhambi yetu. Yaani Mungu sisi hatuwekei uzito, ati lazima tuwekwe kwa maji tu. Mungu anatuambia kama mnanipenda mimi Mwenyezi Mungu, basi mfuateni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapo Mungu anatusamehe dhambi zetu. Yaani sisi hatuna mambo ya kupelekwa sijui wapi tuwekwe ndani. Mambo mepesi tu.
Sasa kumaanisha basi mnaenda kinyume na sheria.
Sisi hatuna ubatizo.
Nataka mtu anisomee Marko.
Hakuna tatizo.
Nataka mtu anisomee Marko.
Haya.
Kupenda Mungu ni kinyume cha sheria.
Hakuna tatizo.
Nataka mtu anisomee Marko verse 16:16.
Niachie huyu kijana Mariko ngapi? 16:16 Mariko anataka.
Marko 16:16 inasema.
Ngoja kwanza
Inasema
Ngoja babu, tunakuja hapo tu, sio na wasiwasi.
niende naye pole.
Marko 16:16.
16.
mnapotea.
Hakuna shida.
Kitabu cha Mariko 16:16.
16.
Some pole pole kwa raha zake.
Aamini,
Aaminie atafanya nini?
aamini na kubatizwa
Aaminie na kubatizwa atafanya nini?
ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
Ataokoka. Asiamini atahukumiwa. Kwa hivyo mtahukumiwa. Ya, hiyo ni maandiko imesema hivyo.
Wewe usitujaje.
Kabisa wala haina shida.
Sikiza. Aaminie na kubatizwa ataokoka.
Asante.
Asiyefanya nini? Asiyeamini atafanya nini?
Atahukumiwa.
Atahukumiwa.
Asante. Asiyeamini au asiyebatizwa?
Sikiza.
Hapo andiko hajasema asiyebatizwa.
Sikiza. Hapo mambo ni mawili. Aaminie na kubatizwa. Hata Yesu alibatizwa.
Rudia andiko na umalizie.
Hii maneno usijifurahishe,
Usichanganye andiko, mbona liko wazi? Maandiko niliyasoma nikiwa Ukristoni sana. Rudia pole pole.
usijifurahishe na andiko.
Ali mumpeleke pole pole. Nataka nimuelewe.
Aamini. Haya, aamini na kubatizwa
Pole pole. Sikiza, aaminie na kubatizwa, hiyo ni pointi ya kwanza. Atafanyaje?
ataokoka,
Hiyo imemalizika. Aaminie na kubatizwa ataokoka. Malizia.
asiyeamini atahukumiwa.
Asiamini. Haijasema asiamini na kubatizwa atahukumiwa. Mbona pointi iko vizuri? Rudia verse, malizia. Kwani verse mnaisoma namna gani?
Hapo mnasoma kinyume na sheria.
We soma vizuri usikie.
Sheria gani na tena? Aamini na kubatizwa ataokoka.
Asante. Aaminie na kufanyaje?
Mwambie asome 17.
17 soma.
Songa chini.
Oh, twende chini eh?
Chini.
Oh, twende chini 17.
Nasemaje?
Haya, twende chini. 17. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio.
Na ishara hizi zitafanya nini?
Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha ai
Kwa hivyo ishara za ubatizo,
Haitawadhuru. Aya haijaisha.
kwa hiyo kumaanisha ishara za ubatizo.
Hizo ni ishara zinakuja nyuma, sina shida na hizo. Nataka tuende polepole unifunze. Ama silolana.
Naelewa ya.
Sawa, ni silolana. Nataka turudi pale tu kwenye swali, alafu narudi tena kwa ubatizo.
Kwenye swali.
Uniambie wewe mnabatizwa ubatizo gani? Kwa sababu ubatizo ni mara mbili au mara tatu. Takutolea usiwe na kifua.
Haya.
Sawa? Haya. Alimpe huyo akusaidie dakika moja.
Ndio baba.
Acha Sheikh Abu nani Suleimani akusaidie kidogo tu. 16:16 Mariko. 16:16 Mariko.
16:16 Marko anasema, Marko anasema, inasema aaminiye na kubatizwa ataokoka,
Mariko. Pointi sijui kama mimi ndio sikuenda shule vizuri ama inasema aaminie na kubatizwa ataokoka. Imewekwa mara mbili hiyo.
Iko sawa?
Teremka chini.
asiamini atahukumiwa.
Sasa ya pili haijaweka kubatizwa, imesema asiamini, asiyeamini atahukumiwa.
Haya, sikiza.
Nimalizane na huyu. Mbona nikishika huyu kaka mnataka kuongea?
Ni sawa.
Wacha nimalizane naye nikuje kwenu.
Maliza.
Sasa naona watu wanataka upewe sabu.
Sijakataa, maliza.
Umetulia ama tumalize.
Nakusikiza. Sikiza.
So hii ya pili nimeona asiyeamini ndio atahukumiwa. So kama huna ile imani ndio unahukumiwa.
Aya, swali langu ni kwamba swali langu lilikuwa katika ubatizaji.
Lete swali sasa. Naam, na nikakwambia sisi Waislamu hatubatizwi.
Swali la kwanza, Yesu alibatizwa?
Naam, lete. Swali yako unauliza Yesu alibatizwa.
Katika maandiko, Yesu alibatizwa? Ama katika dini ya Kiislamu vile mnavyojua.
Katika dini ya Kiislamu tunavyofunzwa Nabii Isa ibn Maryam hajabatizwa.
Acha tuone ile logic, ile kitu andiko.
Ndio nakueleza, si umeniuliza katika dini ya Uislamu. Katika dini ya Uislamu tunaamini Nabii Isa hakubatizwa kwa sababu katika dini ya Uislamu hatuamini mambo ya ubatizo.
Kwa hivyo kumaanisha katika dini ya Kiislamu mko na wale manabii mnaofuata na Wakristo tuko na wale manabii tunaofuata.
Ina uwezekano,
Iko hivyo kumaanisha
ina uwezekano kwa sababu ule nabii tunayefuata wako na genealogy zao, na wale manabii ambao sisi Waislamu tunawaamini wako na dini ambayo ni dini moja ya Kiislamu. So wako na njia ambao wanaonyesha watu ndio hii, kila nabii alikuja na hiyo.
kwa hivyo kumaanisha amufuati Yesu.
Sisi tunafuata Nabii Isa ibn Maryam because hakuna mtu aliyezaliwa akaitwa Yesu. Yesu ni ya East Africa, imekuja juzi na Kiswahili.
Sasa hapo mnaenda kinyume na Biblia basi. Mnaenda kinyume na Biblia. Maana yake sikiza.
Nataka tumalize hii, tusiende.
Yesu alisulubiwa.
Unajua umeenda hoja nyingi, sasa umekimbia kusurubiwa, bado tujamaliza kubatizwa.
Sijakataa, nakupeleka pale.
Wacha nirudi kubatizwa. Sitaki kwenda kusurubiwa. Wacha nimalize kubatizwa, tuende swali hiyo ingine ya kusurubiwa. Mathayo nataka 3:11, pole pole tu hiyo ya kubatizwa kwanza tuulize tusikie, alafu unipe ni ubatizo gani. Najua mambo mepesi tu.
Mepesi lakini mepesi magumu lakini magumu.
Magumu pande yako, lakini kwangu mimi naona mepesi. Sasa kwanza akibaridi kizuri unatulia tu roho. Sikiza 3:11.
Hapo hamtoi ba.
3:11 Mathayo inasema
3:11 kitabu ni cha Mathayo.
3:11 inasema, mwalimu, kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba,
Unasikia?
Huyu ni Yohana anasema, kweli mimi Yohana nawabatiza kwa maji kwa ajili ya ondoleo la toba.
bali yeye ajaye nyuma yangu
Bali yeye anayekuja nyuma yangu
ana nguvu kuliko mimi,
kwanza ana nguvu kuliko mimi Yohana.
wala sistahili.
Hana nguvu.
Ati hana nguvu?
Mwambie asome vizuri.
Hebu rudia. Yaani Yesu hana nguvu kuliko Yohana.
Mwambie
Hebu rudia.
asome vizuri andiko.
Kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu, ana nguvu, ana nguvu kuliko mimi.
Si Yesu ana nguvu kuliko Yohana?
Tuendelee.
Nilikuwa nimestuka unasema hana nguvu.
Mwambie aendelee.
Yaani Yohana awe na nguvu kuliko Yesu. Rudia baba.
We kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto.
Haya, sikiza.
Tulia, si ni mimi nimetoa ama unataka kuongea?
Sijakataa.
Basi ongea, basi ongea.
Sijakataa. Sijakataa.
Unataka kusherehesha?
Katika hilo andiko wewe ndio umetoa, sijakataa. Nani nena haya maneno? Anayenena maneno ni nani?
Mimi sina habari. Si bibi.
Ni Yohana Mbatizaji. Na ndiye alibatiza Yesu
Asante. Yohana Mbatizaji kama ndiye ananena, anasema yeye ndiye anabatiza watu kwa lakini yeye anayekuja nyuma yake atabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa nini?
kwa maji na kwa moto.
Na kwa moto. So Yesu akija hatatumia
Lakini sasa sijakataa hapo, sijakataa.
Nenda twende polepole tu ndio nielewe. Unajua I'm an innocent, nataka nielewe.
Nishaelewa.
Sawa, Yohana anatestify, anasema yeye Yohana ndiye anabatiza watu kwa Asanti.
Anatubatiza kwa maji. Amewabatiza kwa maji.
Lakini yeye anayekuja nyuma yake atabatiza kwa nini?
Basi tusimamie hapo kwanza. Yohana amesema ametubatiza kwa maji, ambapo hata Yesu alibatizwa kwa maji.
Sina shida.
Sijui katika Uislamu mbona hiyo andiko hamfuati?
Asanti, ndio nataka nifuate. Yesu anasema 11:29, jitieni nira yangu mujifunze kwangu mimi Yesu ama kwa Yohana?
Kwa Yesu
Kwa Yesu. Na Yohana anatuambia Yesu anabatiza kwa kutumia nini?
roho na moto.
Na nini? Na moto. So Yesu atumii
Hii hatumii maji.
Usiende mbali. Unajua mimi nataka nielewe. Unajua pole pole tuelewane. Unajua mafunzo, andiko liko wazi, tunataka tulifafanue tuwejue.
Sikiza. Andiko liko wazi, lakini unafanya kulitwist.
Sita twist.
Unajua nishakuona.
Haya, hebu nielezee haya. Nielezee basi.
Tusemezane tu kweli.
Hakuna shida.
Hapo mmeenda kinyume na sheria.
Yohana, labda Yohana, sisi tumefuata yale ambao Yohana amesema.
Yohana hakuwa nabii, si ndio?
Ngoja kwanza. Mimi sina, tusirudi kwanza kwa Yohana kama kuwa nabii. Nataka tuje kwa Yesu. Sawa eh? Yesu anasemekana atabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa nini?
Na kwa moto
Na kwa moto. So ubatizo wa Yesu sio kama wa nani?
wa Yohana.
Santi. Kwa sababu tulia, Yohana alikuwa anabatiza watu wanakuwa safi, wanaondolewa Sikiza Yesu yake inakuwa namna gani?
Dhambi.
15:3 Yohana. Ndio unasema Yesu kazi yake maneno tu, hana kifua. 15:3. Mbona wewe unaelewa haraka na wewe utakuwa Muislamu tena kanzu hiyo nyeupe?
Siwezi.
Sikiza habari.
Nikataa kabisa live.
15:3 inasema, ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia.
Siwezi.
Allah, Yesu anaambia watu wanakuwa safi kwa sababu ya nini?
Wenye naambia wamekuwa safi kwa neno ambalo wananena ni waliokubali ubatizo. Unasikiza?
Hakuna tatizo. Hakuna tatizo. Nataka tuende polepole. Wala sina tatizo.
Hata mimi sina tatizo.
Nataka nijue vizuri. Katika sheria ya Yesu, wapi Yesu alienda akibatiza watu, anabatiza watu kwa maji? Wapi Yesu alikuwa akibatiza watu, anaenda hapa anabatiza watu kwa maji, pale anabatiza watu kwa maji?
Ukikumbuka wakati Yesu alipokuwa, wakati walikuwa pale sinagogi, wanafunzi wake walipoenda aliwaambiaje? Atakayeamini atabatizwa kwa maji.
Sina tatizo.
Kuna mwanafunzi
Mimi nimeuliza hivi ili tuende polepole tukifafanua tukielewa. Yesu wapi alienda akibatiza watu? Kwa mfano Yohana tumepata alikuwa akibatiza katika mto wa Yordani, sawa?
Yeah.
Anaenda anabatiza hawa watu, anabatiza huyu, anabatiza huyu. Kwa mfano Yesu tumeambiwa anabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Roho Mtakatifu tunajua ni maneno ya Mungu.
Basi haya, ngoja aje nikubaliana na wewe. Tumesikia Yesu atabatiza kwa Roho Mtakatifu na moto. Basi katika dini ya Kiislamu mko na ubatizo gani? Katika dini ya Kiislamu.
Sisi katika dini ya Kiislamu kabisa, usiende huko nje, ni mimi unaongea na mimi Si wanasikiza, usiwaangalie.
Sasa sikiza, sikiza. Hao ni Wakristo wanafaa kusikiza. Yohana alibatiza watu kwa maji, Yesu atabatiza kwa Roho na kwa moto. Je, dini ya Kiislamu mko na ubatizo gani?
Asante sana. Huu ubatizo wa Roho na moto ni nini haswa? Nini maana ya roho na moto, ili tuelewe huo ubatizo ni wa aina gani?
Ya kama
Kwa sababu sisi tunasema watu wanakuwa safi kwa ajili ya maneno. Sisi tunaambia watu sema maneno.
wapi?
Ndio Yesu akasema watu wanakuwa safi kwa ajili ya lile neno nililowaambia. Ukisikia maneno yake unakuwa safi, ukitamka yale maneno ukiyakubali unapata uzima wa milele. 17:3 Yohana. Hamna mambo ya kuwekwa tena kwa maji.
Hapo sikubaliana kabisa.
Sikiza habari.
17:3 Yohana Mtakatifu kwenye kuandika inasema, na uzima wa milele ndio huu,
Hii ni uzima wa milele, haina kona. Ehe.
Wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Ehe. Maneno tu ukiyatamka unakuwa Muislamu, unakuwa safi.
Hapo hamtoi. Hapo hamtoi.
Hamna,
Maana yake kumaanisha mnaenda kinyume na sheria ya basi.
hakuna tatizo. Hiyo ni sheria yako umeweka, kwa sababu katika goja ala hata sitaki niende huko kwa imprimato.
Si sheria, ni maandiko. Haya, niko na swali la pili.
Na kabla ya swali ya pili, Musa alikuwa ni mtu wa Mungu ama mtu wa?
Alikuwa ni mtu wa Mungu.
Asante. Musa alibatiza watu.
Hakubatiza watu.
Musa katika sheria alizopewa kuna sheria ya ubatizo?
Hakuna sheria ya ubatizo.
Hakuna. 5:45 kitabu cha Mathayo. Mimi siwastaki kwa baba, naye wastaki Musa. 5:45. Tuulize Yesu kama Musa hajabatizwa ndio hivyo. Sikiza Yesu naye anajiondoa anasemaje?
5:45. Hiyo kitabu ni cha Mathayo. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni.
Yohana.
Yohana 5:45.
Soma hiyo.
Yohana 5:45.
Maliza hiyo.
Ngoja mimi ndio nimetoa haya.
Maliza hiyo.
Ukitaka utasomewa. 5:45 Yohana. Nimeniruka tu Mathayo na Yohana.
Ndio hiyo ni Yohana.
5:45 nasema, msidhani kwamba mimi nitawashtaki kwa Baba.
Rudia ndio asikie vizuri.
Msidhani kwamba mimi nitawashtaki kwa Baba. Msidhani kwamba mimi nitawashtaki kwa Baba.
Telemka.
Yuko anayewashitaki ndiye Musa mnayemtumaini nyinyi.
Ambaye
Najua hujajibu swali langu.
Haya.
Swali umeniuliza swali, ngoja, hakuna tatizo, hakuna tatizo.
Swali langu hujajibu. Maana hapo mmeenda mambo zingine. Swali ilikuwa ubatizo.
Na ubatizo umeniuliza, ngoja.
Na tukaona eneo katika Biblia ubatizo unakubalika.
Asante, umeniuliza swali na nikakujibu, nikakwambia hivi, Waislamu hatubatizi na iko hapa.
Sawa.
Ukaniuliza swali ya pili, ngoja naendanga polepole kwa sababu ni slow learner.
Sikiza.
Nikakuuliza 3:11, Yesu anabatiza kwa moto wala si kwa maji.
Sijakataa.
Asante, ukakubali. Maanake ubatizo wa maji tumeweka pembeni kwa sababu ule ulikuwa ni wa Yohana, kwa sababu Yesu akija habatizi kwa maji.
Sijakataa.
Na wewe ukakubaliana na mimi.
Bas, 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 bas.
Sasa wewe ni Muislamu kiroho, ni mwili tu umebaki.
Mimi siwezi bana, siwezi bana, siwezi, nakataa.
Tumekataa.
Maana yake hapo imesemekana kuna ubatizo wa maji, kuna ubatizo wa roho na kuna ubatizo wa moto. Na nyinyi Waislamu mmesema hamna ubatizo.
Ubatizo wa maji
Na
sisi hatuna hiyo ubatizo, sisi ni maneno tunazungumza.
katika maandiko na katika Marko 16:16 imesema asiyebatizwa hata kuona uzima wa milele. Kumaanisha mwendi mbinguni bana.
Asante. Kama hatuendi pia Mariamu haendi, kwa sababu Mariamu sijaona mahali amebatizwa.
Hata wanafunzi wetu wote.
Kuna andiko yote Mariamu alibatizwa? Karibia hapo, usiende mbali.
Siendi.
Goja, kuna mahali Mariamu alibatizwa?
Hapo sikubaliana.
Ndio nauliza ndio tuelewe.
Hapo
Unajua usitusukume tu sisi. Unajua ukija hapa tunataka kufundishana. Sisi hatujabatizwa Waislamu kama Ibrahimu hajabatizwa.
Yeah. Ambapo
Kabisa sikiza, Ibrahimu hakubatizwa, ambaye tunamuita nyinyi mnamkubali baba wa imani, hajabatizwa Ibrahimu. Isaka hajabatizwa, Ismaili hajabatizwa, Musa hajabatizwa, Isaya hajabatizwa, Yakubu hajabatizwa, Daudi hajabatizwa, hao wote hawajabatizwa. Sasa wote unatupeleka motoni, wewe uende peke yako. Hivi hata Ibrahimu unampeleka motoni, wewe uende peke yako? Yaani wewe hata Mariamu unampeleka motoni. Mariamu hajabatizwa, wanafunzi wa Yesu hawajabatizwa. Sasa wewe unapeleka watu wote motoni?
Kwa hivyo Mungu alipokuwa akizungumzia ubatizo, kumaanisha alikuwa hajui kitu anazungumzia.
Sijaona mahali Mungu amezungumzia ubatizo, kwa sababu Musa alipewa amri na Mungu na hajapewa amri ya ubatizo. 1:9 katika Mhubiri. Hii mambo mpya hamna.
Hapo sasa.
Pole lakini sasa kama mimi nitakaa kama Ibrahimu hivyo, mimi siingizwi kwa maji hivi. Wewe unataka tena, alafu ubatizo wenyewe tofauti. Kafereko unajua tulikuwa tunanyunyushiwa maji hapa kwa kichwa cha cha cha. Unaambiwa wewe utabatizwa, hiyo inaisha. Wengine wanapita kwa moto, na ndio unaona wanajaribu kufuata hii ya Yesu. Sijui wanajitanga nani, wanatengeneza moto wanapita. Wengine wanaweka bendera mbili wanapita katikati.
Na Wakatoliki,
Kwa sababu hawana formula, Wakatoliki wananyunyushia watu.
walimu wa Wakatoliki wanasema ubatizo ni upagani.
Nitakuja hapo pole pole.
Kitabu chao ndio kinasema.
Mhubiri 1:9.
Yaliyokuwako ndiyo yatakayokuwako.
Huyu ni kijana mdogo, tukimpatia mahindi atashindwa kumeza, tunampa maziwa. 1:9 Mhubiri.
Wapi? Wapi?
Yaliyokuwako ndiyo Yatakayokuwako
Yaliyokuwako Sasa Mungu anatuambia yaliyokuwako ndiyo yatakayokuwako. Malizia.
na aliyotendeka ndiyo atakayotendeka,
Na yaliyotendeka wakati wa Ibrahimu, Musa, wale hawajabatizwa. Ehe.
wala jambo jipya hakuna chini ya jua.
Hii mambo mapya unaletalete chini ya jua hamna, yaliyokuwako ndiyo yako.
Hii bida
Kama Ibrahimu hajabatizwa, Musa akapewa amri na hajapewa hata amri moja ya kubatizwa. Sasa huwezi ng'ang'ania mie.
Hilo swali langu hujalijibu bana.
Sasa sijui ulikuwa unataka nikujibu namna gani, lakini nimekuambia sisi hatubatizwi kwa sababu
Hujalijibu. Hujalijibu. Kwa hivyo nyinyi mnaamini yaani kuamini tu ndio mnaamini, lakini hakuna ubatizo katika dini ya Kiislamu.
bas kabisa. Na sisi tukiamini tusasamehewa dhambi zetu.
Good.
Alhamdulillah kwa neema ya Uislamu. Tukiamini tu 3:31, rudia, ngoja kidogo, rudia usikie tena imani ya kisa.
Swali
Alhamdulillah kwa neema ya Uislamu, yani hakuna mazito. Qur'ani 3:31, yani wewe ukiamini tu na ukamfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam unaghufiriwa madhambi yako, yani unasamehewa madhambi yako, yani wewe unaingia janna, peponi.
sallallahu alaihi wasallam.
Sikiza habari.
hapo sikubaliani.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Sema, ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu
Ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu basi nifuateni.
basi lifuateni, na hapo Mwenyezi Mungu atakupendeni
Hapo Mwenyezi Mungu atatupenda
na atakukufirieni madhambi yenu.
na Mungu anatuondolea madhambi. Yani sisi hatuna kifua Waislamu, yani sisi hatuna atutupelekwe mazito mazito, hapana.
Sasa sikiza hapo, sikiza katika hiyo aya. So kumaanisha basi
Ngoja kwanza usimsubstitute haraka, wacha amalize, takupa nafasi. Najua asione kama tunamfukuza. Kijana mzuri huyu, tena ako na sunna.
si kunifukuza.
Unaona kijana mzuri, karibia hapa. 4:2 Yohana. 4:2, sikiza Yesu anasema 4:2.
Unaenda haraka.
Moja tu na alafu nakupa nafasi. 4:2 Yohana.
4:2 Yohana. Lakini Yesu mwenyewe hakubatiza.
Rudia ndio asikize. Unajua labda hajaona. Hebu angalia ama ni macho nne hivi. 4:2.
Lakini Yesu mwenyewe hakubatiza.
Yesu hakufanyaje?
Hakubatiza
Na Yesu anasema jitieni ni hakuna.
lakini alibatizwa. Hakubatiza lakini alibatizwa na Yohana.
Goja, goja. Anasema yeye ndio mwali
Sikiza, hakubatiza lakini alibatizwa na Yohana.
huko takuja baadaye.
Kwa hivyo kumaanisha alikuwa amemaliza kazi yote already. Yohana alikuwa ashamaliza kazi angefanya.
Goja, sina tatizo. Yesu mwenyewe hakubatiza. Wakati Yesu ananiambia yeye Yesu ndio mwali,
Sijakataa.
na Yesu anasema mimi ndio njia, anasema Yohana ndio njia ama mimi Yesu ndio njia?
Hebu soma hapo.
Na ndio nakuuliza, anasema Yohana ndio njia ama mimi Yesu ndio njia?
Yesu ndiye njia.
Na Yesu mwenyewe hakufanyaje?
Hakubatiza ni sawa, sijakataa, lakini alibatizwa.
Asante, asante. Asante. Alibatizwa.
Yeah.
Unajua ni mada ndefu hiyo ya Yesu kubatizwa. Hivi ubatizo ulikuwa haswa unaletwa kwa ajili ya kazi gani?
Si nikusafisha dhambi zenye umefanya?
Asante. So Yesu alienda akabatizwa akasafishwa nini?
Dhambi.
So Yesu alikuwa na nini?
Na dhambi.
Unaona? Yesu alikuwa na midhambi. Unaona? Sasa ni Mkristo ndiye akasema Yesu alikuwa na midhambi. Lakini sisi katika imani ya Kiislamu tunaamini Nabii Isa ibn Maryam hakuwa na dhambi. Sisi Waislamu ndio nikakwambia inawezekana vyenye ulisema nyinyi mnafuata nabii mwingine tofauti na sisi mwingine, kwa sababu nyinyi mnamfuata Yesu aliyekuwa na midhambi kaenda kasafishwa na Yohana. Sisi tunafuata Yesu ambaye tunamjua alizaliwa na Maryam binti Imran ambaye hakuwa na dhambi. So vitu mbili tofauti.
Hapo hamtoi bana.
Sikutoi kabisa wala kuridhika utaridhika, hata kachumbari ukitaka tuongeza kidogo, lakini wewe unasema Yesu alikuwa na dhambi.
Sijaridhika, sijaridhika.
Sisi hatuamini Yesu alikuwa na dhambi, ni imani yetu.
Haya, tuachane hiyo, tuachane ubatizo.
Asante, lete swali lingine.
Swala la pili.
Leta.
Katika Biblia wa Kristo ambayo tunaitumia, Biblia takatifu ambayo tunaitumia iko na vitabu 66, 66 books.
Naam.
Na katika Korani iko na vitabu ngapi? Na hizo vitabu zenye Korani imeongeza zimetoka wapi?
Asante, asante sana. Qur'ani ni kitabu
Juu sisi, sikiza, juu sisi tunajua ni Genesis mpaka Revelation. Lakini katika Korani kuna vitabu zingine zimechanganywa hapo katikati. So hizo vitabu zimetoka wapi na zimeandikwa na nani na zimeingiaje katika nini, katika Korani?
Qur'ani, asante sana. Qur'ani sisi tunaamini ni kitabu kimoja, sio vitabu viko ndani ya Qur'ani. Qur'ani ni kitabu kimoja peke yake. Qur'ani 26 191. Qur'ani ni kitabu kimoja hiki kinaitwa Qur'ani, sio vitabu. Ieleweke vizuri, Qur'ani si vitabu.
So kumaanisha Biblia na Qur'an tofauti.
Vitu mbili tofauti mno, tofauti sana, kwa sababu Qur'ani imetoka wapi? Hebu sikiza habari.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Naam.
Na 26 191.
91 anza tu.
Na kwa yakini Mola wako ndiye mwenye nguvu mwenye rehema.
Na kwa yakini Asante.
Na bila shaka hii Qur'ani
Hii Qur'ani ni kitabu kimoja, sio vitabu.
Ni uteremsho wa Mola wa ulimwengu wote.
Ni uteremsho wa Mola wa ulimwengu wote. Sasa ndani ya Qur'ani kuna sura 114, sio vitabu 114, hapana. Qur'ani ni kitabu kimoja, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameteremsha vitabu vinne. Ameteremsha Taurati kwa Nabii Musa, akateremsha Zaburi kwa Nabii Daudi, akateremsha Injili kwa Nabii Isa ibn Maryam, akateremsha Qur'ani kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kuna pages, kwa sababu kuna watu niliona wananiuliza, inaitwa Sufi Ibrahimu wa Musa. Ni pages ilipatiwa Musa na Ibrahimu, lakini sio vitabu vile, havikuwa vitabu, ilikuwa pages. Lakini vitabu kamili ilipatiwa manabii wanne: Nabii Musa, Nabii Daudi na Nabii Isa ibn Maryam na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Hebu tuende kwa Biblia, unisomee penye imeandikwa hivyo.
Biblia sijui, labda wewe unisomee wapi Biblia ilitoka. Because mimi angalia, si tuko fair.
Hapo sikubaliani.
Hebu usiende, hebu karibia.
Hapo sikubaliani.
Maanake mimi nimekupenda leo kwa ajili ya Allah ukuwe Muislamu. Mimi nimekutolea tu, hakuna tatizo.
Siwezi, siwezi, siwezi.
Mimi nimekutolea hii Qur'ani.
Manake najua, manake najua.
Sawa, mimi hakuna shida. Mimi nimekutolea hii Qur'ani ni uteremsho wa Mola wa ulimwengu wote. Na wewe hebu nieleze Biblia ilitoka wapi?
Acha niende nikafikirie.
So wewe kunieleza Biblia ilitoka wapi ni uende ufikirie. Najua hapa ni fair game. Yeye ameniuliza yangu nimemjibu. Pole pole tu. Sawa, kesho hatutakuwa, naona kidogo labda safari tutakuwa tunaanza. Ulizaliwa ukaingizwa nursery, ukaenda class 1 nini hivyo hivyo pole pole. Zamani hakuna ati grade sijui what sijui gani mnaletewa, hakuna hiyo. Ulikuwa tu unatoka nursery unaenda class 1, na ukionekana ni mkubwa sana na unajua kuandika 1 mpaka 10 unasukumwa tu class 1. Wakati huo wewe hujazaliwa wakati zetu hizo. Wanakuita nani?
John Kioko Kisoi.
John Kioko. Asante sana, Muislamu Kristo.
Ndo Mkristo.
Ala. Yaani kuitamka inakatalia ndani. Haya, hakuna tatizo. Mkristo, swali yako leta tuisikie moja.
Mnamwamini Mungu kuwa ndiye aliyoleta wokovu duniani? Mnamwamini Mungu kuwa yeye ni mwana wa Mungu?
Swali yako hebu iweke vizuri. Sijui ni mimi sielewi ama ni hata Wakristo wanaipata. Anauliza ati mnamwamini Mungu ndiye alileta wokovu duniani, tena mnamwamini sijui.
Iko hivyo. Oh.
Hebu weka swali yako vizuri. Hebu ngoja kidogo kidogo. Pumua kidogo au upate oxygen, alafu uliza swali yako pole pole tu.
Sawa sawa. Mnamwamini Yesu kuwa ni mwana wa Mungu?
Oh, asante sana. Anauliza kama tunamwamini Yesu kuwa ni mwana wa Mungu. Qur'ani 19 nianzie 30 uteremke kama charani.
Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
19:30 Qur'ani.
Yule mtoto akasema, hakika mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu, amenipa kitabu na amenifanya nabii na amenifanya mbarikiwa popote nilipo, na amenihusia sala na zaka maadamu ni hai, na amenihusia kumfanyia mema mama yangu, wala hakunifanya niwe jeuri mwovu, na amani iko juu yangu siku niliyozaliwa na siku nitakayokufa na siku nitakayofufuliwa kuwa hai. Huyu ndiye Isa bin Maryam. Hii ndiyo kauli ya haki ambayo Wakristo wanaifanyia shaka.
Teremka chini.
Haiko Mwenyezi Mungu kufanya mtoto.
Qur'ani inanieleza huyu ndio Isa ibn Maryam, Yesu mtoto wa Maryam. Haiwi kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema Kujifanyia mtoto. So Mungu wetu hana mtoto. Mungu wetu ni lam yalid wa lam yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa. Mungu wetu anaumba, ni viumbe vyake vilivyomo mbinguni na vilivyomo katika ardhi, si watoto wake, ni viumbe vyake.
Nisomee Mathayo 2:23.
Mathayo 2:23. Changamka.
Naomba iprimato.
Leta implemento hapo. Hii kidogo kararuka kidogo tu. Peremanto, changamka hapo. Manake hapa kuna vitu naona vinaletwa. Vigogo ndo wanaingia, lakini wanaingia usiku usiku hivi. Ungekuja mapema mapema tena, haiti yako nzuri. Wewe ungekuwa mwadhini mzuri sana msikitini pale kwetu.
Siwezi kubali onana kwa ndoto.
Safiri hiyo.
2:23. 2:23. Akaenda akakaa katika mji ulioitwa Nazareti, ili litimie neno lililonenwa na manabii, ataitwa Mnazorayo. Niendelee.
Hiyo ni Mathayo 2:20.
Mathayo 2:23.
Ile mstari nilikuwa natafuta ni Mathayo, ile ilikuwa nasema naye ataitwa Imanueli, Mungu pamoja nasi.
1:18. Sio hiyo ulikuwa unatafuta. 1:18. Pole lakini Msemee tu
Sawa sawa sawa.
Mwalimu amekukopesha hiyo.
1:18. Pole lakini sio mbili, siku nyingine usisahau.
Sawa sawa sawa. Atakaye mafundisho anataka maarifa.
Tulia tu isomwe.
Usikonde, usikonde.
Haina shida, usikonde.
Inasema kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana alionekana na mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Na Yusufu mmewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo. Niende 23 kabisa.
23 hapo hapo 1:23.
Tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamuita jina lake Imanueli,
Maana yake
yaani Mungu pamoja nasi.
haya, hii maandiko yanatuonyesha kwamba huyu mwana atazaliwa, ataitwa mwana pamoja, ni Mungu pamoja nasi. Yoyote atakayemwamini Kristo Yesu atakuwa yani ameshaokoka. Ni Mungu pamoja na sisi.
Nao watamuita
Usiongeze. Wala andiko halina shida, liko sawa.
nao.
Imesema hivi, ataitwa Imanueli. Neno Imanueli ndio inamaanisha Mungu pamoja nasi.
Maana yake
Sio kwamba huyu ndio Mungu pamoja nasi, ni ile neno. Kwa mfano, Ibrahimu alipoletewa ujumbe, anaambiwa atamzaa Isaka. Nini maana ya Isaka?
Isaka, maana yake
Tulia wacha hata nisiende huko, nikufunze. Kila jina ina maana yake, lakini sio ile maana ndiyo jina ya huyo mtu. Kwa mfano, Matendo ya Mitume 9:36, sikiza huyu jina yake maana yake ni gani? Sasa wewe utasema huyu ni Gazer, sikiza habari. So kuna jina na maana ya ile jina, lakini ile maana ya ile jina sio kusema wewe ndio hiyo, hapana. Sikiza habari 9:36, kitabu cha Matendo ya Mitume.
Inasema na mwanafunzi mmoja alikuwa Yafa,
Mwanafunzi mmoja alikuwako Yafa.
jina lake Tabitha,
Sikiza, anaitwa jina lake Tabitha.
tafsiri yake ni Dorcas,
Sikiza, tafsiri ya jina Tabitha ni Dorcas.
yaani paa.
Yaani paa. Unajua paa ni nini?
paa. Paa kuna ile ya roofing na kuna ile ya ndege.
Kuna na gazera anaitwa aje? Si wanamuita kwa Kiswahili nzuri paa, mnyama.
Paa ya mnyama hii.
Sasa utasema ule mwanamke ni mnyama?
Unajua hapo huwezi sema hiki, lazima uangalie chenye wanaongelelea.
Anasema maana ya jina Dorcas ndiyo paa, na pale wametuambia maana ya jina Imanueli. Kila jina ina maana yake, lakini sio maana ile jina ndio hiyo.
Hapa Biblia imeweka wazi.
Ishmaeli, sikiza hata maana ya Ishmaeli, hata jina
Nipe muda niongee, siwezi ongea siku hii ikaisha.
aya.
Hapa Biblia imeweka wazi. Imanueli ni Mungu pamoja nasi.
Imanueli si Mungu pamoja. Rudia, Asikie vizuri.
We 1:18.
Time imeisha.
Ndio hiyo nawalizia tu. Nataka nimfunze kitu huyu kijana.
Inasema, tazama bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamuita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi.
Sasa hoja yako ni gani hapo? Ndio nimalizie tusiende mbali.
Hoja yetu
O, sio yetu, yako.
yangu ni pasipo na Yesu hakuna kumfikia Mungu. Na Yesu ndiye njia letu la kupata wokovu na ndiyo njia letu la kwenda kwa Baba.
Asante sana. So wakati wa Musa watu hawatafika kwa Mungu kwa sababu hawakupitia kwa Yesu.
Huo wakati kuna vile Mungu alikuwa kuwatumia watu wake kuokolewa. Lakini
Oh, goja kwanza. So wakati wa Musa wale watu walimwamini Mungu kupitia nani?
hapo siwezi nikakueleza sana, lakini imani niliyo nayo nilipokea kwa Kristo Yesu, kwa kukumbali yeye kuwa mwokozi wa maisha
Sema tu usione haya.
Asante sana. So wewe kama Mkristo ndio umepokea imani kuwa Yesu ni mwokozi wa maisha ya.
yangu.
Asante sana. Kuna andiko yote inasema Yesu ni mwokozi kwa Wakristo. Andiko yote maybe tunaweza rifaa kwa watu Yesu ni mwokozi kwa Wakristo, kwa sababu kuna andiko Yesu mwokozi kwa Waisraeli.
Iko hivi, hapo sitahitaji backup. Hiyo mimi mwenyewe nitakuja kuliweka wazi.
Oh, so hauna leo utakuja.
Nitakuja. Nilikuwa tunakaa pale.
Haya, 13:23 nikupe, kuna wale wametajwa direct. So kama wewe hujatajwa pole, lakini utakuja nayo.
13 Mathayo.
13:23 nadhani muda nayo ndio hiyo, inabaki dakika 5 eh. Oh, sikiza hiyo 13:23 Matendo ya Mitume, 13:23 Matendo ya Mitume yake anasema ya Wakristo ataleta kesho. Sasa wacha nimpe, kuna yale watu wametajwa, yeye kasaulika kidogo tu. Aha.
Inasema 13:23, katika uzao wake mtu huyo
Aha. Katika uzao wake mtu huyo,
Mungu amewaletea Israeli mwokozi.
sio Mungu amewaletea Wakristo mwokozi, Mungu amewaletea Waisraeli mwokozi. Rudia ndio aone vizuri, ama uone na macho vizuri. Ehe.
Katika uzao wake mtu huyo Mungu amewaletea Israeli mwokozi, yaani Yesu, kama alivyoahidi.
So hiyo ya Wakristo ukitafuta ukipata, hata unipigie simu, sawa?
Sawa sawa.
Yani ukipata ya Wakristo unipigie simu.
Kuna andiko liko kwenye kitabu cha Mathayo linasema hivi.
Lakini nimetoka.
Uko nalo tulisome?
Nitaenda nichukue muda niandike hiyo andiko.
Enda uandike kwa kitabu kubwa, alafu wewe nitumie, hata ukitaka nipigie simu alafu ukuje, hakuna tatizo. Karibu sana kesho inshallah.
Inasema hivi.
Kesho kidogo tunaweza kuwa na safari, wacha utasikia amiri namna anavyosema inshallah. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.